Hassan Mwana Ali hapa, heri za mwaka mpya 2022. Kumbuka wiki jana tulipiga gumzo katika chumba cha habari Krismasi special. Leo hii tupo katika orofa ya pili, tutaangazia angazia nini kinafanyika, nini kipo, na usisahau kwenye www.kauleni.com, mtandao ule wa habari za michezo, na Kauleni TV papa hapa tulipo kwenye YouTube, tuone hali inakwendaje katika chumba cha habari. Tutaanzia huku, karibu sana. Leo mpiga picha wangu ni bwana Titus Sakwa. Jamaa, hata kabla sijasema na baadhi yao shamra shamra pale unaweza ukaona jamaa chalala chalala shamra shamra shamra, kabla hajapita ubwana pia naye yupo kazini bwana. Mtazamaji wa Kauleni TV unamwambiaje bwana? Jina nani mwanzo?
Mimi naitwa Miringo.
Miringo.
Yes.
Miringo hapa anapiga picha na video mpaka unakubali. Una ujumbe gani kwa watazamaji wangu? Ujumbe wa mwaka mpya unawaambiaje?
Nawatakia kila la heri mwaka mpya ambao ukuwe na fanaka mingi na watu wote wajienjoy na Mungu awabariki sana.
Aha. Tabia gani mbaya hizi unaacha mwaka huu?
Mwaka huu
Kusengenya utaacha eh?
hiyo siku mambo ya mchezo mwingi sitaki. Nataka kuwa mtu very serious.
Oh, ulikuwa na utani mwingi sana.
Yeah, nataka kuwa mtu very serious.
Sawa, kila laheri eh?
Sawa sawa.
Haya. Alafu hapa huyu ndiye mwenyewe bwana. Ni wote wenyewe nitatembea naye kule, tuangalie angalie nini kinafanyika. Biwot. Lakini si Nicholas.
Naam, Kauleni.
Ni Biwot nani?
Mimi naitwa Nicholas Biwott.
Njoo, narudi kwako. Kabla sijarudi nimekuwa kidogo Maganga. Nimemwahi hapa Maganga kidogo kabla hajaenda. Biwot, narudi kwako. Hapo hapo. Hali ilivyo katika chumba hiki cha habari tunavyofanya kazi. Huyu ndiye Beatrice Maganga, mwanahabari mtajika sana nchini Kenya. Maganga, unamwambiaje mtazamaji wa Kauleni TV? Heri za mwaka mpya unamwambiaje?
Mi kukutakia kila la heri kwa ile mipango ambayo uko nayo. Bila shaka Mungu atakufanikishia ukiwa na imani, jitolee, usikae tu ukisema Mungu atafanya. Pia nawe jikakamue ili kuwafikia ndoto zako.
Aha. Alafu kwa wale ambao wanakusikiliza redioni, kwa wale ambao hawakusikilizi redioni, pia una podcast yako watu wanafuatilia.
Naam.
Inaitwaje?
Inaitwa Vijana na Mapenzi, ambapo inaangazia tu maswala tu kama ulivyosikia mapenzi.
Aha. Kwa nini si vijana na michezo, vijana na siasa, vijana na ajira? Uliamuaje tu mapenzi?
Mapenzi wajua ni jambo liko katika jamii, yani linatuhusu moja kwa moja, na kuna mijadala mingi ambayo ipo kuhusiana na masuala ya mapenzi. Hivyo vijana unapata wanachangamkia sana zile mada, maanake wengine unapata wako katika mahusiano lakini wanashindwa wafanye nini. Kwa hivyo maanake kile kipindi kina mshauri ambaye kila mara anawashauri namna ya kufanya mambo ili kuendeleza masuala ya mapenzi.
Aha. Nani ananunua chai, mimi ama wewe?
Sijui kama uliahidi chochote.
Mwaka huu sitaki kuwa na deni lolote. Sidhani kama niliahidi chochote.
Mi mwenyewe nishajibonda asubuhi, niko sawa.
Acha niregeshe elfu yangu mfukoni. Kila la heri Magashe.
Asante.
Asante sana kukubali kuzungumza nasi. Njoo. Kabla niendelea, mpiga picha wangu karibia hapa Mwalimu Sakwa. Utamwona ndugu Korir. Ni mhariri wa habari KTN News, anachapa kazi usiku na mchana. Ndugu Korir, mwaka mpya sherehe zilikupata wapi ama ulikuwa kazini?
Yes. Mimi ilinipata kazini, sikuondoka.
Ehe.
Nimekuwa kazi usiku hadi saa 5, saa 6.
Ehe.
Ndio hii nimerauka pia.
Ehe.
Kazi tunachapa mwaka mpya.
Aha, tarajie nini leo? Una ujumbe gani kwa wote wanaofuatilia KTN News? Ni nini hiki labda mnapika leo?
Sana sana utapata pengine ni sherehe za mwaka mpya. Utapata kwamba watu wengi walisherekea vipi, walijiandaa kivipi. Hiyo ndio sana sana utapata stori za leo. Utapata kwamba leo ni ile siku tunaita dry, lakini manake ni mwaka mpya. Utapata kwamba watu lazima wajiandae vyema, na hivyo ndio
Na hizi sherehe hizi lazima ziwepo hata na corona bado.
lazima sherehe ziandaliwe na lazima tuzienjoy.
Aha.
Asante.
Naona jamaa walipiga shangwe kweli. Piga shangwe kweli. Tumalizie sasa na wote. Tupige safari kidogo. Naona mpiga picha wangu amekwenda kuangalia barabara. Hii ndio Mombasa Road. Watu wanapita na shughuli zao mwaka mpya. Jamaa na baiskeli yule. Fikiri ndugu ya Titus Sakwa yule. Watu na sherehe zao, ndio maana inaitwa Mombasa Road. Bwana Miringo, ulisema utaacha michezo mingi. Naona umeanza tena michezo.
Hapana, hapana.
Ulisema utaacha hii michezo. Biwott, njoo hapa sasa tumalize na wewe.
Haya.
Atakuja hapa mbele kupiga picha yetu tukipiga.